Pia.
Nimefika sana. Habari kiongozi.
Hatari ya Mungu. Unaona mnasimamia kauli mbiu inaitwa mlindwa hulindwa.
Yes. Sasa kaka, sio maneno mengi sana.
Nipe habari zako.
Nadhani shida yangu unaijua.
Okay.
Labda nikudokeze kidogo pembeni ili unielewe vizuri.
Sio mipango ya
Dakika moja tu bwana, dakika moja. Dakika moja.
umeaga huku?
Haina shida.
Shemeji tunakuja.
Dakika moja, dakika moja. Sasa ndugu yangu, kama nilivyokuambia tatizo langu ndugu yangu, nina tatizo la nguvu za kiume.
Hilo tatizo bado unalo?
Nikasema ndugu yangu anaweza kanisaidia David. Je, utanisaidiaje hapo ndugu yangu?
Limeisha ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Na tatizo hilo litaisha leo hii hii.
Mjukuu wa mganga wewe.
Uwe mvumilivu tu.
Ehe.
Kwenye hili uwe mvumilivu tu. Twende mimi na wewe na mke wako, twende kwako. Dawa nitaifanyia huko huko.
Chumbani kwangu?
Chumbani kwako au hutaki niondoke?
Bwana, utanianzilisha.
Sasa
Mama, njoo. Njoo mama, njoo. Twende. Twende mama.
Hayo ndo maneno. Hayo ndo maamuzi ya kiume.
Nashukuru sana rafiki yangu.
Limeisha hilo. Au nani ya kunishukuru wewe ndugu yangu?
Asante asante.
Karibu.
Asanteni jamani, asanteni. Kitaalamu haya tena.
Karibu kiti kaka.
Sky nimekuja kwa kazi moja tu.
Ukae
Na haraka kidogo.
Sijui ni wapishi.
Hapana, wewe kaa tu hapo, kaa tu. Kaa hapo bwana. Kwa sababu umesema shughuli yenyewe inatakiwa ifanyike kitaalamu.
Na linaisha leo leo.
Nashukuru.
Nalimaliza leo hii hii.
Asante mama, weka mkoba humo kila kitu. Yeah.
Kwa kweli tusaidie tu shemeji, maana huyu rafiki yako ni tengeru kabisa.
Sogea sogea huko.
Wewe sogea mke wangu.
Kaka mkubwa.
Msikize mtaalamu. Wewe sogea.
Kaka mkubwa. Weka hapa. Kama mpira.
Hapo kwenye kiti. Ndio. Unaona nani?
Siku nyingine unakuwa mchezaji, siku nyingine unakuwa shabiki. Kaa hapo hapo usikilizie milio tu. Kazi yako kusikilizia milio tu.
Unaonekana jamani mganga.
Ni hatari. Haya mambo bwana. Tulia nakuonyesha mambo haya bwana.
Alivyolishaji. Wewe kiboko.
Nimekwambia kaa chini basi, unaniharibia kazi sasa.
Wewe kweli kiboko.
Sikilizia milio hapo. Au vipi bwana?
Kaka, ngoja kwanza. Sasa ndo dawa gani? Hebu sogea kwanza huku. Sogea kwanza.
Lakini ndugu yangu unaniharibia kazi.
Hiyo ndo dawa gani tena kaka? Sikuharibii kazi kwa sababu huna kitendea kazi chochote.
Ulichoniitia hapa si umeniamini?
Sikiliza. Huna kitendea kazi chochote. Sikuwa na kitu chochote. Hizo dawa unatengenezea wapi? Hapana, kwenye kitanda mke wangu amekaa pale.
Huyu mke wako anahitaji kupigwa moko chali.
Ha?
Ndio nishakwambia tuacheni wenye nguvu zetu mjini. Wewe unafikiri dawa utakuja kuja na majani majani hapa vidonge vidonge. Tulia, tulia tukuoneshe kazi.
Sasa kaka, sikiliza.
Tulia tuliamshe popo hapa.
Sikiliza. Sikujua kama unadharau kiasi hicho. Yaani mimi nisikizie milio kwa mke wangu.
Dharau gani?
Kaka, si kushikia panga.
Wewe unataka kazi ifanye, unataka au usinitishe.
Namiliki bastora humu ndani. Namiliki bastora humu ndani.
Usinitishe, umeniita kwa ajili ya kazi.
Kazi ipi niyokuitia?
Kazi niliyokuja kuifanya. Tulia nipige kazi yangu nimalize, nikuoneshe nguvu za kiume zinafanyaje kazi. Nini tena? Nini shemeji? Bado sijakupa dawa, unamwona huyu mume huyu? Nimalize na shemeji.
Wewe bwana, mimi nitakulipua, nitakulipua, nitakulipua.
Basi.
Pumba.
Naomba viatu vyangu kwanza. Ila nikutokiwa nikupe dawa.
Sasa mke wangu mambo gani haya mke wangu haya?
Sasa ungemwacha anipe mara moja tu.